Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya Barnaba Classic kuwa amekemea vikali kuhusiana na issue ya Zuchu kupondwa machupa makopo kule Mbeya kwenye jukwaa. Na Barnaba amekuja na kusema kwamba siunge mkono kabisa mashabiki kufanya fujo kwenye show kama hivi. Watu wanawekeza pesa nyingi sana kuwapa kinachostahili kama mashabiki. Lakini mambo mnaotulipa sio poa kabisa. Kibaya zaidi yule ni binti wa kike. Binafsi siunge mkono kwa tukio la Zuchu, lakini niseme tu direct, watu wa Mbeya mnafanya haya mambo zaidi ya mara tatu. Sio poa kabisa. Hata kama ndo vibe, basi kuweni na nidhamu na heshima. Hashtag nakemea vikali. Sasa huyu akaja akasema kwamba hatujawahi kuwasikia mkikemea mauaji yanayoendelea nchini, ila huyu anayeleta siasa kwenye burudani mashavu yamewavimba. Kwa sababu kwamba mbona mauaji kibao tu hatujawaona mkikemea? Kwa sababu kwamba kabisa walichofanya sio kizuri. Kwa sababu kwamba mimi naona kizuri tu. Mauaji hawaongelei, msanii kutupiwa vitu mnajifanya kupaza sauti, wapigwe tu shenzi zao. Huyu akasema pia kwamba lakini ni kweli pia lakini mimi nampenda Zuchu. Kwa sababu kwamba tena sio kupigwa tu, wauawe kabisa hawa wasanii. Kwa sababu kwamba wanakera sana hawa machawa. Basi huyu akasema kwamba basi msipeleke matamasha yenu Mbeya, kwani waliwalazimisha. We unaimba chapa chapa, unataka usile machupa. Kwa sababu kwamba wewe hufuatilii, tulia. Aliomba tamasha lipelekwe Mbeya. Kwamba wewe hufuatilii, tulia, ndio aliomba tamasha lipelekwe Mbeya. Yakaja akasema kwamba akasema pia kwamba kwani kuna binti wa kiume. Sasa kwamba hii ndo nilikuwa naitafuta. Kwa sababu kwamba wanadai tangu Simba aanze kuku Haya bwana. Huyu akasema kwamba wanadai tangu Simba aanze kukupanda nao unajiona Simba jike wakati umalikia haujakabidhiwa. So wanamwambia Zuchu. Akasema pia kwamba kitendo cha kusema mitano tena wakati pale mashabiki hawajafikishwa na chama ni ujinga. Kwa sababu kwamba shobo za Shobilo zimemponza Mwashobolile. Yeye anapigwa na makopo, bwana yake akipanda tu kelele za Pididi. Karma is a bad. Anasema ubaya ubaya. Kwa sababu kwamba kwani walimrushia, labda kuna sababu sisi hatujui. Yakasa kwamba wamesema wanataka mke wa Pididi, labda Zuchu anamjua. Yakasa pia kwamba wamesema alianza mambo ya siasa, mama mitano tena, watu wakamind. Kwa sababu kwamba kwanza analeta siasa kwenye starehe, alafu kwa nini kwamba kwa nini awanyoshee mashabiki kidole? Anasema mjinga sana yule binti. Huyu akaja akasema kwamba kwani lazima kwenda Mbeya, si mungeenda hata Msumbawanga? Kwa sababu kwamba si watakufa njaa wasipokuja Mbeya. Kwa sababu kwamba eti watakufa njaa. Wewe umelewa nini? Kwa sababu kwamba huyo mjinga watu wamekufa, hakuongelea, mjinga kabisa. Kwa sababu kwamba kwani kuna binti wa kiume? Kwa sababu kwamba unakemea vikali, wewe ni nani sasa? Mitano tena tunakupa na furushi la. Yakasa kwamba binti wa kike. Kwa sababu kwamba siku hizi wapo mabinti wa kiume. Kwa sababu kwamba Wanyakyusa toka lini wakawa na adabu? Kwa sababu kwamba na vipi ishara ya kidole cha kati ambacho alinyosha Zuchu? Kwa sababu kwamba haka anasemaje huyo? Anasema kwamba haka hakitu kwamba haka kanajiona sura mbaya, kanadanganywa, ila kamekomaa mishipa kuimba Simba aongeze maokoto akastarehe na wazazi wenzie, bonge bogas. Sasa kwamba tatizo Mbeya wahuni wengi, kiingilio kilikuwa kwamba kiingilio kingelikuwa 50,000, sidhani kama hao walevi wahuni wangekuwepo, lakini 5,000. Kwa sababu kwamba wakienda kuperform wafate kilichowapeleka, watu wamefuata starehe, mnaleta mambo ya mitano tena, mtakula chupa sana za kwa sababu kwamba msituletee vyama kwenye starehe. Kwa sababu kwamba sisi watu wa Mbeya Unatuambiaje mitano tena? Basi sisi tunakupa makopo kama haki yako ya kikatiba. Mkome watu, tuna maisha magumu sana, tunakuja kwenye show zenu kutoa stress, nyie mnaanza kutuambia habari za mitano tena. Anasema mwisho wa siku mnaishia kujaza masahani ya wali majumbani kwa mama zenu. Mimi nasema akome tena sana kufanya ujinga kama ule Mbeya kwa waelevu. Jamani, kwa saa kwamba kukemea utekaji, kwa saa kwamba hongereni wana Mbeya, mmempa haki yake ya kikatiba vizuri. Hongereni wana Mbeya, mmempa haki yake ya kikatiba vizuri kabisa. Kwa saa kwamba mbona wasanii kwenye comment wote kwamba mbona wasanii kwenye hili mmecomment yote na kutoliunga mkono, ila mengine mpo kimya, kwa nini? Kwa saa kwamba safi sana wana Mbeya, wakileta ujinga tena mnatoa dozi kwa idadi. Kwa saa kwamba jamani, waambieni kina Barnaba wangepaza sauti pia masuala ya watu kutekwa na wengine kuuawa. Sisi sote ni binadamu, tusinyamaze. Kwa saa kwamba sasa kama wanawake na sisi si tumelipa pesa, tulilipa ili aje tuimbie mitano tena. Kwamba sasa kama okay, by the way ameandika kwamba sasa kama wamewekeza na sisi tumelipa pesa ili watupe burudani, sasa tulilipa pesa ili aje atuimbie mitano tena. Anasema kwani sisi tulilipia kampeni au yeye kuperform hani, kwamba au yeye kuperform hani Barnaba, halafu huo ndo utakuwa utaratibu wetu. Msanii akichanganya kazi na siasa, anasema ni chupa za bia tu. Kwa sababu kwamba kumbe ndo ilikuwa hivyo, watu wa Mbeya mpo vizuri, kwa kifupi mnajielewa.